Katika hali ya kawaida, jamii imekuwa na mwamko wa kucheki afya zao kila baada ya kipindi fulani ili kujua matatizo yanayowakabili katika miili yao. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa Zanzibar Outreach Program ZOP, Dr. Naufal Kasim Mohamed amesema wameanzisha kliniki hiyo mnamo mwaka 2006 kutokana na jamii kuwa na utaratibu wa kwenda hospitali mara kwa mara kwa ajili ya kucheki afya zao na kujua matatizo yanayowakabili.
Zanzibar Outreach Program imeanzishwa mwaka 2006, na tulipoanza tulikuja na mawazo ya kuwa jamii imezoea kwenda hospitali, lakini kutokana na umaskini wetu baadhi ya watu wanachelewa kufika hospitali. Kwa hivyo mara nyingine hata akifika hospitali amechelewa. Kwa hivyo tukaja na wazo ya kuwa hospitali ziwe zinawafata watu. Ndio maana likaja hilo jina outreach, na tukaanzisha hizo shughuli za kwenda vijijini. Vile vile mbali na kwenda vijijini, tukagundua kuwa madaktari bingwa wengi wako kwenye kisiwa hichi cha Unguja. Pemba kule ilikuwa hakuna madaktari bingwa wengi, kwa hivyo tukaanzisha pia desturi ya kuwachukua madaktari bingwa kutoka kisiwa hichi kuwapeleka Pemba kwenda kufanya operation. Mbali na shughuli hizi za afya, tumekuwa tukifanya mambo mengine kama skuli ya viziwi ambayo ndio tuko hapa, inajitegemea, ina jengo lake. Hii skuli ya viziwi ni kwa ajili ya kuwafundisha watoto kuweza kusema.
Licha ya changamoto alizokuwa akizipata, bado ZOP inaendelea kutoa huduma Unguja na Pemba ili kuona huduma hizo zinafikia walengwa waliokusudiwa.
Katika matatizo ambayo tumekuwa tukiyaona wakati tunafanya hizi shughuli hasa za afya, madaktari wanaokwenda Pemba kwa mfano, anaweza akaenda Pemba akahisi huyu mgonjwa bora tuje tumfanyie operation sehemu ambao kuna vifaa vingi zaidi. Kwa hivyo inabidi yule mgonjwa atoke Pemba aletwe Unguja. Au tumeenda vijijini tumekuta kuna mgonjwa ambaye anahitaji upasuaji. Kwa hivyo yule mgonjwa anatakiwa ahamishwe kule kijijini, aambiwe aje kwenye hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa kufanyiwa upasuaji. Sasa matatizo tumeanza kuyaona sisi binafsi kidogo ni kuwa kwa sababu hospitali hizi kuu zinakuwa na wagonjwa wake. Yule mgonjwa hata ukimchukua kule ukimleta huku inabidi aanze mwanzo. Hawezi kuruka ile line ambayo tayari imeshawekwa. Kwa hivyo sasa pale panatokezea kidogo, mwenyewe alikuwa kakaa kule kijijini kwake, mfano Matemwe, anajiona haumwi. Sisi tumeenda tumeanza kumtisha, mfano una kensa wewe, pengine kensa, pengine hivi. Halafu akija kwenye hospitali kuu bado inabidi afate ile line. Kwa hivyo sasa tunamuua kwa kihoro, kwa Kiswahili cha leo tunasema. Kwa sababu mtu ukiambiwa pengine kensa, ukilala unafikiria kuwa tamaa kubwa ndiyo, mpaka yatoke jawabu kuwa hiyo sio kensa tena. Kwa hivyo sasa kwa haya na mbali na hiyo, wenzetu hawa watu kwenye timu yetu ambao wanafanya analysis pia wakajaribu kuangalia kwani ni wale watu walioko vijijini hawendi hospitali wanasubiri sana. Wakaja na mawazo yetu kuwa inawezekana inafika time kwa sababu ya hali ya maisha ilivyo, unaangalia nikienda hospitali mimi nitapoteza muda siku nzima.
Sambamba na hayo, ZOP imekuwa na mpango kazi wa kuanzisha hospitali yake binafsi ya usikivu. Lengo ni kuepusha msongamano skulini hapo na kuwahudumia wateja wake bila usumbufu.
Sasa ukiunganisha yote hayo mambo mawili, tukaja na idea kuwa sasa ZOP imefika wakati baada ya miaka 15 kuwa na hospitali yake yenyewe, na hii hospitali haitokuwa hospitali ya kuwa mtu anaweza kuja kwa sababu ya kumsave time yule mtu wa Matemwe. Ataambiwa njoo siku fulani, saa fulani, baada ya muda fulani utakuwa umemaliza matibabu yako. Kiasi mwenyewe atakuwa anajua nikienda, mfano kapangiwa asubuhi saa 2, saa 4 amesharudi Matemwe, anaendelea kutafuta kijio chake. Sio kwa ile siku anakuja hospitali aanze kufikiria mimi siku nzima hii leo wanangu watakula nini, wanangu watafanya.
Aidha, wameanzisha harambee ya uchangishaji wa hospitali hiyo ili kuona malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa.
Sasa katika kufanya hilo, leo ndo tunafungua rasmi campaign ya uchangishaji wa ujengwaji wa hospitali hii. Katika kufungua rasmi huku, wenzetu wa Mpendae Mall wamejitolea wao kutupa sehemu ambayo tunaweza tukafanya hiyo kilele cha uchangishwaji wa pesa kwa ajili ya ujenzi wa ZOP Reconstructive Hospital, hospitali ya ZOP. Itakuwa siku ya tarehe 18. Wao wametupa nafasi lile kama mchango wao bure. Kwa hivyo muundo uko vipi? Ni kuwa kuanzia leo tutatoa tickets za barbecue pale Mpendae Mall. Hiyo tarehe 18 kutakuwa na ticket za barbecue. Kwa hivyo sisi sote tuwe tayari kununua hizo ticket. Ukinunua maana yake umeshachangia. Ukishiriki ndio 100 juu ya 100. Kiwanja kipo, kwa bahati nzuri tena ni kuwa kipo nyuma ya hiyo hiyo Mpendae Mall. Na tumechagua sehemu ile kwa sababu sisi kama ZOP kwa Unguja tunaenda kaskazini na tunaenda kusini. Kwa hivyo tumetafuta sehemu iwe center, mtu wa kaskazini rahisi kuja, mtu wa kusini rahisi kuja, kama vile serikali ilivyotengeneza hospitali ya Mnazi Mmoja, wa kaskazini wamo na wa kusini wamo.